Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwatakieni radhi waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla wake kutokana na matokeo tuliyopata leo. Lakini niseme hii ni sehemu ya mchezo. Tumeona kilichotokea, tumejitahidi kutafuta ushindi na imani kabisa mwenye nafsi ya kweli na ya dhati atakubali hilo, lakini mwisho wa yote tumepoteza. Sasa kwa kuwa tumepoteza, tunajua kwa nini tumepoteza. Niwaambie, inshallah tunafanyia kazi na mapungufu yaliyotokea tukapoteza mechi hii. Hii mechi ya kwanza imeshamalizika. Kinachofuata ni mechi ya pili kwao. Chochote kinawezekana kwenye mpira. Niwaambieni tu kwamba nirudie kwa kuomba radhi kwa kuwaudhi, lakini hatukupenda kuwaudhi, lakini matokeo ya mpira. Lakini mwisho wa yote tuendelee kuwa nasi kama ambavyo mko nasi siku zote, msichoke. Haya ni matokeo ya mchezo. Naamini kabisa kwa umoja huu tutaenda kurekebisha makosa ambayo yametokea tukikisa pale tunapoteza mchezo wa leo, mwisho wote tukapata matokeo katika mchezo ujao. Swali. Kiri, lazima nikiri, tumetengeneza nafasi nyingi sana lakini hatukuzitumia. Wao wamepata nafasi moja tu wametumia, na kwenye mpira iko hivyo, ukifanya kosa utaadhibiwa kwa kosa lako. Sasa vitu ambavyo tumeviona, unapotengeneza nafasi nyingi bila kupata au bila kuzitumia, athari yake ni kama ile, itatokea nafasi moja wao wametumia, tumepoteza ile mchezo. Kwa hiyo kimsingi kabisa nikiri kwamba tumepoteza nafasi, tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumepoteza nafasi nyingi, na mwisho wa yote tumeadhibiwa kwa kosa tulilofanya, tukapoteza mechi hii. Tunakwenda kujipanga na hakika kabisa kwa spirit waliokuwa nao vijana, naamini kabisa mechi ya marudiano tutafanya vizuri. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Mchezo wa mpira si kama maji ya moto, ukiweka tea bag na sukari imeshakuwa chai. Ni process. Hatuwezi kusema leo tuenda kutengeneza na mchukua ndugu yangu Malue pale leo, kwa kesho atakuwa scorer. Hapana, kila kitu kwa taratibu. Mtaona mechi zilizopita tulicheza moja kwa pata matokeo ya penalty, lakini hatukutengeneza nafasi nyingi kama tulivyotengeneza leo. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho kimejitokeza kwamba tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini tendo la mwisho limekosekana. Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima turudi tena kama walimu, pale tulipofanikiwa tupaendeleze, na pale ambapo pana mapungufu tuhakikishe kabisa kwamba tatizo hili tunalifanyia kazi kwa ukamilifu.